Lengo la ziara mkoa wa Tanga ni kuja kuona utendaji kazi wetu na namna gani tunatekeleza majukumu yetu, lakini pia kuja kusikiliza shida za askari, kwa sababu askari anaweza kuwa na shida mbalimbali. Sisi tukiwa viongozi lazima tuwe nao karibu. Kwa hiyo lengo ni kuja kusikiliza shida za askari, kuona wanafanyaje kazi na pia kutembelea kwa wadau wetu kuona kuna changamoto zipi. Ni kweli mkoa wa Tanga una wilaya zake na baadhi ya wilaya tayari tuna ofisi kule, lakini hazina vitendea kazi. Serikali kupitia bajeti ya mwaka huu kuna taratibu ambazo tayari zimeshawekwa kwa ajili ya kupata magari ya maokozi na magari ya ngazi kwa baadhi ya miji ile mikubwa, lakini kwa baadhi ya hizi halmashauri kupata magari ya maokozi. Kwa hivyo huo mpango upo, serikali imeshaliona hilo na linalifanyia utaratibu. Wito wetu kwa wananchi, tunazidi kuwasisitizia kwamba inapotokea majanga ama ya moto au janga lolote lile, wasisahau kupiga ile namba yetu 114. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi, sasa hivi umejitokeza mtindo kwamba linapotokea tukio ama la moto au lolote lile, badala ya kupiga kupata msaada kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji, watu wanaanza kujirekodi video na kuacha mali na watu wanateketea. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba tukio lolote linapojitokeza, badala ya kujirekodi na kuanza kuacha watu wanateseka, kwanza toa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji. Wafaya nawaambia kwamba wazidi kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni na miongozo iliyopo, lakini pia kusisitiza elimu kwa umma, waendelee kutoa elimu kwa wananchi namna gani ya kujikinga na matukio ya moto. Lakini pia tunawapa wito kwamba hata kwenye ofisi za serikali ukaguzi huo utafanyika kwenye majengo kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto.